So back to MipangoMiji. Leo nitawashauri kitu kimoja kuhusiana na ununuzi wa viwanja. Usinunue kiwanja bila kufanya utafiti wa kutosha. Kwa sababu gani? Mambo ni mengi sana. Yaani kuna fakta nyingi sana ambazo zinaweza zikakufanya wewe ukaingia hasara bila ya kujua kama hukufanya utafiti wa kutosha. Kwanza, unapotaka kununua kiwanja, hakikisha hapo unapopanunua una ABC za hilo eneo. Je, ni eneo sahihi? Huyo anayetaka kukuuzia ndo mmiliki mwenyewe, yani genuine person ambaye ndo anauza hicho kiwanja, au ni mtu tu amejipachika hapo then anasema anauza kiwanja? Yaani wasanii ni wengi. Jambo la pili, matumizi ya hicho kiwanja ni nini? Usinunue tu kiwanja ukajiaminisha kwamba hapa nitajenga nyumba ya kuishi. Hapana, kama nilivyozungumza kwenye video zilizopita, ardhi ina matumizi mbalimbali na hayo matumizi hasa maeneo ya mijini mipango imeshaandaliwa ipo. Kwa hiyo wewe usione tu eneo liko wazi ukasema hapa nitapata kiwanja kizuri, kwa hiyo ukanunua. The moment umemaliza kununua, unataka kujenga, unaambiwa we, mbona hapo unapojenga ni eneo la wazi? Au mbona hilo ni eneo la soko? Au unaambiwa hilo eneo ni la taasisi fulani, wakati wewe tayari umeshanunua. Sasa basi, zionee huruma pesa zako, usinunue tu. Ukinunua tu, tafsiri yake ni kwamba umejiweka kwenye riski kubwa sana. Riski ya kupoteza hicho kiwanja, riski ya kupoteza muda, lakini riski ya kupoteza hizo hela. Hautakuwa tena na amani, utakuwa tayari umeshaingia kwenye mgogoro aidha wa kimatumizi au mgogoro wa umiliki. Sasa kuepuka haya yote, kuepuka hizi changamoto zote, kabla hujatoa hiyo fedha yako mfukoni kwa ajili ya kununua kiwanja, fanya utafiti wa kutosha. Anza na majirani pale, wanalijua vipi hilo eneo unalotaka kulinunua. Usiende pale ukawachukulia poa majirani. Salimia, then waulize, jamani, hapa nasikia panauzwa, nani anauza, mwenyewe mnamjua? Usichukulie poa, uliza. Lakini unaponunua kiwanja obviously unalenga uwe na eneo la makazi. Maybe unataka kujenga sasa hiyo dream house yako. Sasa kama haukufanya utafiti wa kina, maana yake unajua hiyo ndoto itapotea kwa sababu tayari utakuwa umeshajiingiza kwenye mgogoro ambao hukutarajia. Na I'm telling you the truth, migogoro ya ardhi inarudisha nyuma. Yaani isikie tu kwa jirani kwamba jirani bana ana mgogoro, si kuna kesi mahakamani, si kuna kesi baraza la kata. Migogoro ya ardhi inarudisha nyuma. Yaani kama ulikuwa una plan za kujenga mwakani, kama umenunua kiwanja leo mwakani uweze kujenga, ukajikuta umeingia kwenye mgogoro. Unaweza ukajikuta hapo unahesabu tu miaka, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, hauanzi tena kujenga. Kwa hiyo kuepukana na hizo changamoto, fanya utafiti kabla ya kununua kiwanja chako pendwa. Usinunue tu kwa sababu kuna rafiki yako kanunua, kuna ndugu yako anakuambia njoo huku ununue bwana, kuna viwanja vinapatikana tu kwa urahisi. Hapana. Kwa mji kama wa Dar es Salaam maeneo mengi yameshaandaliwa mipango, lakini pia kuna watu wengi mtu anasimama tu mahali anasema ni kwake kwa ajili tu ya kujipatia fedha. Kwa hiyo unanunua kiwanja unajikuta kumbe umenunua kiwanja cha uvamizi na matokeo yake huwezi tena kufanya ule uendelezaji ulio kukusudiwa.